Mtoto mdogo aliingia mgahawani akiwa anamsukuma mama yake kwenye kiti. Akaiba mayai na nyama kwa watu waliokuwa wamekaa karibu naye. Akala kwa spidi sana. Muuza chakula alikasirika sana, alitamani kukapiga aka katoto. Akaona hela zimedondoka kutoka kwenye mkoba wa mtoto, akasema, "Yaani wewe kitoto una hela zote hizi lakini umekuja hapa unajitilisha huruma ili ule bure." Watu wote wakaanza kukanyoshea vidole kale katoto. Ah, katoto hakana adabu.
Hizi hela ni kwa ajili ya upasuaji wa mama yangu kesho.
Jamaa akaishiwa pawa. Sasa kwa nini usimpe chakula mama yako kwanza? Mtoto akatoa fomu ya figo ya hospitali.
Mimi ndo mtoa figo, nisiposhiba vizuri naweza nikafa.
Akaweka bondi bangili ya mama yake.
Naahidi nitakulipa hela yako ya chakula.
Muuza chakula akasema, haina haja ya kunilipa, kula kadri unavyotaka. Watu wakainuka wakaja kumchangia mtoto chakula. Mtoto akainama kwa shukuru. Kuna mtu aliiona alama nyekundu kwenye shingo ya mtoto. Kuna tajiri mmoja hapa town ana alama kama hii hii shingoni. Jamaa akampigia simu CEO, nahisi nimekutana na mtoto wako. Familia ya CEO ikaja na magari kama yote kwa spidi ya ajabu. Baba yake CEO akamuuliza jamaa, unaweza kunionyesha picha za huyo mtoto? Jamaa akachukua simu yake akamuonyesha baba wa CEO hiyo picha. Baba yake CEO alivyoiona hiyo picha alishangaa sana. Kweli ni damu yetu, watoto wote wa familia yetu wana alama kama hii shingoni. CEO akakumbuka kilichotokea miaka 6 iliyopita. Kuna usiku nililala na binti moja kwa bahati mbaya. Inawezekana huyu kweli akawa ni mtoto wangu. Kamtafuteni huyo mtoto. Upande wa pili, mtoto mdogo alikuwa anasukuma kiti cha mama yake kuelekea wodini. Kwa bahati mbaya akamgonga mdada aliyekuwa anaongea na simu. Dada akainama chini akaokota mkoba wake akaanza kumlaumu huyu mtoto. Umeniharibia begi langu. Huyu dada ni mtoto mmoja wa kitajiri mwenye roho mbaya sana. Akakamwambia katoto, unatakiwa kuninunulia mkoba mpya. Akakasukuma chini. Wakati CEO akiwa anafanya safari ya kuelekea hospitali akakutana na bonge moja la foleni. Akamwambia mdogo wake, mpigie mtu wa helikopta tuwahi. Hospitali katoto kalijitetea kwamba hakumuona kwa sababu kalikuwa kanamsukuma mama yake. Dada hakujali chochote akakazima kofi. Katoto kakadondosha pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Dada mwenye roho mbaya akazichukua zile pesa.
Kumbe una hela kiasi hiki, lipa kwa ajili ya begi langu. Hizo hela ni kwa ajili ya matibabu ya mama yangu.
Dada akamwambia hayo yanihusu. Kugeuka kushoto hivi, wakaiona helikopta inatua. Kaka yake CEO akamwambia, dogo, tumefika. Kwa kuwa huyu dada anatokea kwenye familia ya kitajiri sana, alizoea sana kunyanyasa maskini. Akanyanyua chungu cha kuwekea maua kwa ajili ya kumpiga huyu mtoto. CEO akakidaka akakivunja. Akampiga dada bonge la teke. Akachuchumaa kuongea na ule mtoto. Akamwambia kaka yake, mbebeni huyo mama. Akaangalia ile alama iliyoko shingoni kwa mtoto, akakiri kwamba huyu kweli ni mtoto wake. Dada mwenye roho mbaya akainuka kwa hasira akaanza kufoka. CEO akamwambia, wewe ndio uliomuumiza mwanangu?
Ndiyo, kwa hiyo unaamua nini? Wewe na mwanao mtalipa kwa mlichonifanyia.
Hakujua anaongea na nani. Binti akamwangalia yule mtoto akamtukana. Babake akashindwa kuvumilia, akamzima bonge la kofi.
Umenipiga kibao mimi? Unajua mimi ni nani?
Mimi sijali wewe ni nani, kama vipi kaileta familia yako nzima yote hapa. Binti akaondoka kwa hasira sana na machawa wake. Jamaa akainama akamwambia mtoto, twende nyumbani wote.
Inabidi nikae na mama hospitali.
Usijali kuhusu hilo, hauko peke yako tena. Akambeba mama wa mtoto kwa kono lake la kulia na kushoto, akaondoka naye. Nje ya hospitali, dada mwenye roho mbaya alikuja na wahuni kama wote, wakaanza kumtishia jamaa. Kwa hiyo unajikuta shujaa sana, sio? Tutakuvunja vunja hiyo miguu. Mtoto akasimama mbele ya babake, msimpige babangu, akaanza kulia. Dada akamwambia katoto, piga magoti au tunampiga babako. Ile katoto kanataka kupiga magoti tu, babake akakadaka. Usipigie magoti watu wahalifu wewe. Jamaa akamwambia, mnajifanyaga wajanja sana sio? Leo mmeyatimba. Ghafla gari kibao zikaingia zikapaki pembeni. Familia nzima ya CEO ikashuka kutoka kwenye magari. Wakauliza, mtoto wetu yuko wapi? Anko alikuwa ameleta zawadi kibao, mamidoli, mapipi, mabigijibigiji. Wahuni waliokuja na binti walishangaa kinoma baada ya kuona mshikaji anatokea kwenye familia yenye utajiri zaidi kwenye huo mji. Wakaficha silaha zao haraka haraka, wakaanza kuwa wanyonge. Baba wa jamaa akamwambia binti, njoo uni hug. Binti akasema
hapana, inabidi nimlinde babangu.
Baba yake jamaa akagundua kuna kitu hakiko sawa, akageuka upande wa pili, akamtazama binti pamoja na wahuni wake. Binti akaanza kujitetea, nyie ndo mnaomsumbua mwanangu. Je, binti mwenye roho mbaya pamoja na wahuni watasamehewa au watachezeshewa kichapo? Je, mgonjwa atapewa figo ya mwanaye au atanunuliwa figo nyingine? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Naomba like, comment, share, subscribe. Usipopenda usisubscribe, usilike, usishare, usicomment. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, so sikupangii kitu chochote. Naomba utoe maoni hapo kwenye comment, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, na movie gani nyingine ungependa itafsiriwe kwa Kiswahili, na mimi nitapita nayo jumla jumla. Jamani, part 2 zinakuja, kuweni wavumilivu. Lakini kama unapenda movie ndefu, hapo chini kuna movie moja hivi ambayo inaisha yote, inaisha, ni ndefu, inaisha, inahusiana na jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje? Itazame movie iko hapo chini. Pia hapo chini kuna movie nyingine inayomhusu dada ambaye Alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu akamtege mme wake ili ajue kama mme wake ana msimamo au la. Unataka kujua nini kilimpata huyo dada? Tazama movie nzima iko hapo chini. Pia hapo chini kuna movie nyingine ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama huyo mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini. Asante sana sana kwa kuitazama FredFlix. Tuendelee kusapotiana. Nashukuru sana sana sana, hakuna mimi bila wewe. Shout out to y'all. Thanks, Moko Love.